أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ndugu zangu katika imani, tunaendelea kitabu chetu Mawsuu Ahkam Janaiz. Maudhui ni miongoni mwa maudhui nyeti sana katika maisha ya mwanadamu. Ihdharu hadhima ladhat, tahadharini sana na kile kinachokata na kuondoa starehe katika maisha ya mwanadamu kwa ghafla, bila matarajio wala mawazo wala fikra, na almaut. Darasa iliyopita tulikuwa tunaishi katika nukta inasema rihlatu arwahil mu'minina wa arwahil kafirina, namna gani roho ya waumini inavyosafirishwa na ikisha inafika wapi na bado baadaye inarejeshwa wapi, nini kinachofuata kwa yule mwenye roho ile. Tukashuhudia mengi mazuri sana kwa roho ya muumini. Itoshe tu kwamba yeye anasogelewa na viumbe watukufu, malaika, na kila mmoja anataka, anatamani aichukue na kuibeba roho ile. Na malaika wanaokuja hapo ni malaika wenye nafasi na waji mzuri kiasi ambacho inakuwa ni furaha kwa yule anayeondoka roho, analiwazwa. Roho ile itakwenda, itasafirishwa mpaka huko mbinguni, kiasi ambacho kila mbingu ambayo inapita roho hiyo, basi viumbe walio katika eneo hilo wanatamani na wanaomba roho ipite kwao, na wanaishindikiza mpaka itakapokelewa na watu wanaofuata katika mbingu inayofuata. Kisha inakwenda na inaambiwa sasa, huyu mwandikeni kama ni miongoni mwa watu ambao wapo katika daraja ya juu ya pepo. Kisha inarejeshwa roho ile moja kwa moja kwenye kiwiliwili husika. Kisha baadaye inafuata maswala, na maswala yale inakuwa ni mepesi kwa muhusika, kwa mazingira yake, anajibu vizuri. Kisha anaoneshwa maisha yake ya baadaye, namna gani ataishi pepo ya aina gani, ya daraja gani, na kipi ipo peponi, anaona akiwa ndani ya kaburi lake, kiasi ambacho atatamani na kuomba kwamba kiama haraka kisimame, haraka kisimame, si kwa sababu ya kurejea huko tena duniani akakosa fursa kama hiyo. Hiyo ndo roho ya muumini vile ilivyo kwa ushahidi wa hadithi tukufu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo inasimuliwa na sahaba Al-Bara ibn Azib. Kwa hivyo Leo tutamalizia nukta ya pili katika maudhui hii, namna gani roho isiyokuwa muumini, yani ya kafiri, faniyadhu billahi min dhalika, inavyokuwa na mapito yake na mpaka wapi inapoishia. Anasema katika hadithi yetu tunaendelea, qala, ukurasa wa 40 mstari wa 5, qala, anasema msimuliaji, wa innal abda al-kafira, hakika mja ambaye ni kafiri, wa fi riwayatin al-fajir, ni kafiri au mja muovu. Ni kafiri kwa maana yeye anakufa hajamtambua Mola, lakini Mola anamjua, lakini ni fajiri, ni mwovu. Maovu yake yamemfanya amekosa sifa ya mafanikio. Mtu aina hii, idha kana fi inqita'i min ad-dunya wa iqbali min al-akhirah, akiwa mja huyu mwovu kafiri huyu, faniyadhu billahi min dhalika, akiwa katika kumaliza dunia yake na kuelekea akhera, nazala alayhi, nazala ilaihi minas samai, huyo kiumbe huteremkiwa kutoka mbinguni, malaikatun, na malaika, ghiladhun, malaika waliokuwa na sifa ghiladhun shidad, ni malaika wagumu na wakali sana. Malaika wagumu hawasikii chochote na ni wakali sana. Sawadul wujuhi, nyuso zao ni nyeusi sana. Kule ilikuwa ni bidhul wujuhi, hawa ni sawadul wujuhi, nyuso zao ni nyeusi sana. Maahum almusuhu minan nari, pamoja na wao wamekuja na kikaango, kibano kitokacho motoni. Mamsuhu, almusuhu ni jamu ya misah, na misaha kutoka neno masaha. Masaha katika lugha ya Kiarabu, namna tunavyomuona fundi seremala anavyotengeneza ubao wake na kufanya uwe soft na laini usiokuwa na kona kona, hutumia ile mashine kuweka, huwa yamsah. Lakini pia maandishi unayoandika kwenye ubao sehemu yote, ukitaka yaondoke unachukua dasta unafuta, masaha, inakuwa ni hivyo. Umeweka dominate mlangoni mwako, unaingia ndani kwa sababu hutaki uchafu ndani, ile hii pia inaitwa mimsaha, unafuta miguu yako ili uweze kuingia ndani ukiwa salama. Kwa hiyo wanakuja na kitu hicho. Kule ilikuwa kafanu min akfanil janna, sanda miongoni mwa sanda za peponi, nguo safi ya cotton inaitoka peponi, anakuja naye pale kwa ajili ya kuchukua roho hiyo. Lakini huyu inakuja musuhu minan nari, kifaa ambacho roho ile inachukuliwa kwa kubanwa na kudhikishwa kutoka motoni. Subhanallah. Fajlisuna anhu madda albasari, watakaa kwake yeye upeo wa macho yake. Thumma yajiu malakul mauti, kisha anakuja malakul mauti, hatta yajlisa inda rasihi, huyu malaika atafika mpaka atakaa kwenye kichwa chake huyu bwana. Fayaqulu, atasema malakul mauti, ay ayatuha nafsul khabitha, ewe nafsi chafu, khabitha, korofi, ukhruji ila sakhtin min Allahi, toka na uende kwenye makasiriko, kwenye ghadhabu, kwenye kasiriko la Allah, wa ghadhabin, na ghadhabu, ghadhabu na kasiriko kwa lake Allah, toka nenda kwenye ghadhabu na kasiriko la Allah. Subhanallah. Ukhruji, toka, ila sakhtin min Allahi wa ghadabi, kwenye kemeo na ghadhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala, anasema msimuliaji, sasa nini kitachotokezea na kuendelea katika muda huo? Fatafarraka fi jasadihi fayantazi'uha kama yuntaza'u as-sufudu al-kathiru shu'abi Minasufi almabluli fatafarrakh, itakuwa kitawanyika na kuenea, atatawanyika na kuenea katika mwili wake huyo malakul mauti. Fayantazi'uha, na kisha atakuwa akivuta akinyofoa hiyo roho, kama yuntazau as-sufudu alkathiru shu'abi min as-sufi almablul, kama vile ambavyo inavyonyofolewa na kutolewa, inavyovutwa na kutolewa as-sufudu alkathiru shu'abi. Warabu wanapokaanga nyama huweka kwenye vijiti au kitu kama chuma, alafu inatiwa kama mshikaki vile, inachomekwa mle, afu inachomwa, inakaangwa. Inaitwa kile ambacho kinaingizwa nyama ikakaangwa, inaitwa sufud. Sasa anasema hii roho itakuwa ikinyofolewa na kutolewa kama yuntazau sufudu alkathiru shu'abi, kama vile ambavyo vinavyotolewa vijiti au mithili ya ule uma ambao unatiwa mshikaki, msongo ule ambao alkathiru shu'abi, wenye pingili au wenye vifundo fundo vingi sana. Shu'abi kwa maana vifundo, kuna vifundo vingi sana. Sasa unakuwa unatolewa kwenye nini? Minasufi mabluli, kwenye pamba ambayo imeroa iliyokuwa ina maji maji. Inakuwaje? Kitu ambacho kimeonekana kuwa na vipingili vingi, fundo fundo vingi sana, alafu imejaa kwenye sufi ambayo imeroa, afu unavuta unachomoa, unatoa vile. Nini kinachojiri katika muda ule na mazingira kama yale? Ni kunyofoka nyofoka na kutoka katika hali ambayo sio nzuri. Hivyo ndivyo ambavyo roho inapotolewa kwa mtu mwovu au mtu aliyekafiri katika mwili wake. Fatuqta'u maha al-uruq wal-asab. Sasa kitendo hicho kama tulivyozungumza, mithili ya kijiti kama hicho au chuma ambacho kimeonekana kuwa na vifundo fundo vingi, alafu kimezamishwa kwenye pamba iliyoroa, afu unavuta unatoa. Ina maana bila shaka kuna vitu vingi vitoka vikinyofoka nyofoka. Kwa hivyo hivyo, fatuqta'u maha al-uruq wal-asab, wakati roho inapotoka sasa, nini ambacho kinachojiri? Patakatwa hapo, patoka paka katika hapo al-uruqu, mizizi katika mwili wa binadamu yule, wal asab, ila mishipa, ile mishipa na mizizi yake itakuwa inakatika katika. Fayalanuhu kullu malakin baina samai wal ardi, atakuwa kilaniwa huyo kiumbe na kila malaika alikuwa baina mbingu na ardhi. Wa kullu malakin fi samai, na pia atakuwa akilaniwa na kila malaika aliyekuwa yuko mbinguni. Hivyo ndivyo ilivyo roho ya kafiri inapotoka. Watughlaqu abwabu samai, na itafungwa milango ya mbinguni. Watughlaqu abwabu samai, na itafungwa milango ya mbinguni. Laisa min ahli babin illa wahum yad'una Allah, hakuna katika watu wanaohusika katika maeneo haya milango hiyo isipokuwa watu wao wanamuomba Allah, alla ta'ruja ruhuhu min qibalihim, kwamba ile roho isipenye ikapita upande wao. Wanaomba hilo, roho ile isitoke ikapenye ikapita upande wao, wanaomba hivyo kwa vile ilivyokuwa haifai, yenye harufu mbaya. Fayakhudhuha, basi ataichukua. Faidha akhadhaha, anapoichukua roho ile sasa, lam yadauha fi yadihi tarafata ain, hatoweza kuiacha kwenye mkono wake umpepeso wa jicho. Haachi kwa mpepeso, yani haachi hata mara moja, yani haachi kwa kitambo cha mpepeso wa jicho, haiachi ile roho ile, hata yajaluha fi tilka almusuhi, mpaka ataitia kwenye kile kifaa ambacho maalum kimekuja cha kutia roho na kuidhikisha roho ile. Wayakhruju minha kaantuni rihi jifatin, Itatoka, wayakhruju minha, atoka nayo roho hiyo, kaantuni rihi, kama vile ambavyo antuni rihi, harufu ilikuwa mbaya sana, harufu yenye mvundo, yani kaantuni rihi, kama mvundo wa harufu, jifatin, mvundo wa harufu ya mzoga, jifa kwa maana mzoga, wujidat ala wajhi al-ardhi, ambao umepatikana katika uso wa ardhi, inatoka katika mazingira kama hayo. Mzoga ule, sawa ile harufu yake, ule uvundo wa ile harufu ya ule mzoga, ndipo inapokuwa roho inatoka, inatoa harufu hiyo. Fayasaduna biha, watapata nayo hao malaika roho hiyo. Fala yamuruna biha ala mala'in min almalaika, hawapiti kwa malaika miongoni mwa malaika, illa qalu, isipokuwa anasema malaika hao, ma hadha ruhu alkhabith, ni ipi hii roho ilikuwa khabithi, haifai, chafu, roho gani hiyo? Fayaquluna fulan ibn fulan, sasa huyo ni fulani ibn fulani, biaqbahi asmaihi alati kana yusamma biha fi dunia, majina yake yote mabaya ambayo majina hayo alikuwa akiitwa kwa majina hayo hapa duniani. Hatta yantahia bihi ila samai dunia, mpaka watakoma nayo, watafika nayo kwenye wingu wa dunia. Fayustaftahu lahu, patataka kufunguliwa mlango kwa ajili yake yeye. Fala yuftahu lahu, haufunguliwi mlango huo. Thumma qaraa Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, kisha Mtume Muhammad sallallahu akasoma hii aya ya kwamba la tufattahu lahum abwabul samai, hawatofunguliwa wao milango ya mbinguni, wala yadkhuluna aljannata, wala hawatoingia peponi, hatta yalija aljamalu fi sammi alkhiyati, mpaka ngamia apenye kwenye tundu ya sindano. Malaika watasema hadha ruhul khabith, ni ipi roho ilikuwa khabithi, roho chafu, roho mbaya isiyofai? Fayaquluna, watasema fulanun ibn fulanun, ni fulani bin fulani, biakbahi asmaihi, kwa majina yake mabaya, alati ambayo kana yusamma biha fi dunia, alikuwa akiitwa kwa majina hayo hapa duniani, hata yantahia bihi ila samai dunia, mpaka watafika kwenye upeo wa wingu wa dunia. Fayustaftahu lahu, pataomba kufunguliwa kwa ajili yake, ewe bwana huyo mwenye hiyo roho khabith. Fala yuftahu lahu, hapatofunguliwa mlango kwa ajili yake. Thumma qaraa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kisha akasoma mjumbe wa Allah rehma na amani juu yake, la tufattahu lahum abwabu samai, hapatofunguliwa kwa ajili ya wao milango ya mbinguni, wala yadkhuluna aljannata, wala hawatoingia peponi hao, hatta labda yalija aljamalu fi sammi alkhiyat, otherwise ngamia apenye na apite kwenye tundu ya sindano. Yani hii ni sentensi inaonyesha impossible, jambo ambalo haliwezekani. Vipi ngamia anaweza akapenya kwenye tundu ya sindano akapita? Ngamia anajulikana vile alivyo, umbile lake mwenyewe. Sasa vipi apenye sindano ndogo? Atapenya vipi? Kuonekana haiwezekani ngamia akapenya kwenye sindano. Basi ndivyo ilivyo kafiri, roho yake hatofunguliwa milango na wala hatoingia peponi mpaka itokezee ngamia penye kwenye sindano, kitu ambacho haiwezekani, manake haipati pepo. Fayaqulu Allahu azza wa jalla, Allah atasema uktubu kitabahu fi sijjin, mwandikieni huyo andiko lake maalum, pahala pake maalum, fi sijjin, katika sehemu ya sijjin, fil ardhi sufli, katika ardhi ya chini, huko chini huko, tabaka la chini, katika ardhi tabaka la chini. Huyo apandishi huko, fil ardhi sufla, katika ardhi ya chini aandikwe huyo jina lake, fi sijjin fil ardhi as-sufla, katika ardhi ya chini ya tabaka la chini, huko ndiko andikwe. Yule mumini alipenyezwa, mbingu zikafunguliwa, akapita akapita mpaka akafika mwisho. Huyu wameishia hapo hapo, hakuna kusogea huku.
Aandikwe jina lake huyo, aandikwe miongoni mwa wale ambao watafungwa pingu nyororo maishani mwao mote, fi sijini, sehemu ya dhiki ya kudhikishwa. Thumma yuqalu, kisha patasema aidu iba abdi ila al-ardhi, mrejesheni mja wangu ardhini. Fa inni wa'adtuhum, mimi nimewaahidi wao viumbe, anni minha khalaqtuhum, kwamba mimi kwenye ardhi hiyo nimeumba, wa fiha uidum, na katika ardhi hiyo nitawarejesha, wa minha, na kwenye ardhi hiyo ukhrijuhum, nitawatoa tena, taratan ukhra, kwa mara nyingine. Fatutrahu ruhuhu min as-samai tarhan, subhanallah, itatupwa, itarembewa. Fatutrahu ruhuhu, itarembewa roho yake, itatupwa, itraha, tupa. Katika zile saini za kimahesabu Waarabu, ile alama ya kutoa kwamba toa hichi kipo, unaita alama tutarhe, alama ya kutoa kwamba huyu toa hayumo humu, alama tutarhe. Kwa hiyo fatutrahu ruhuhu, itatupwa na kutolewa roho yake minasamai, kutoka mbinguni, tarhan, kwa mtupo wa nguvu sana, itasukumwa na kwa nguvu sana, hata taka fi jasadihi, mpaka itakwenda kaa kwenye kiwili chake. Thumma qaraa, kisha akasoma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aya inasema, waman yushrik billahi, yeyote ambaye anamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, fakaannama kharra minas samai, kana kwamba ameporomoka kutoka mbinguni. Fatakhtafuhu at-tayru, halafu huyu bwana baada ya kuporomoka mbinguni, basi wakatokezea ndege. Sasa ndege hao wakafanya nini? Wakaenda kumnyaka, kumchocha chocha. Au tahwi bihi rihun fi makanin sahiqin, au upepo ukamchukua na kumpeleka sehemu ya mbali kabisa. Waman yushiriki billahi, yote ambaye anamshirikisha Allah tabaraka wa taala, fakaannama kharra minas samai, kana kwamba ameporomoka kutoka mbinguni. Fatakhtafu at-tayru, ndege wakawa na mdonadona, kila anayempatia, akatoka kunguru kashika, akipanga na akashikua, hivyo hivyo kila ndege kwa nafasi yake anafanya hivyo. Au tahwi bihi rihu, au upepo utamchukua na kumhamisha na kumpeleka fi makanin sahiqin, katika sehemu iliyokuwa mbali kabisa. Uislamu, tunapoona aya kama hizi na mafunzo kama haya, basi kwanza pigana nafsi yako Muislamu. Hii shirki, we Muislamu, kufa nje ya imila tukufu ya Uislamu, kufa bila kuridhiwa na Allah tabaraka wa taala, haya ni mazingira magumu sana. Wewe mwenyewe pambana sana, na sio maskhara. Sisi kwa namna ambavyo Ibilisi anatuchezea, wallahi alazim, mtu unaziona aya, unaziona hadithi, lakini ile yakini hasa ikakutwanga. Lengo jamani, si kujua aya, si kujua hadithi. Lengo aya na hadithi zikubadilishe kutoka sehemu uliyokuwa nenda sehemu ambayo ni sahihi. Ndio maana Qur'an inaitwa dhikri. Dhikri maana yake inakuhamisha, inakuwaidi na kutoa utoke uliko njoo sehemu ambayo ilikuwa sahihi, ndio maana yake. Lakini unasoma Qur'ani, unaifahamu vizuri na ni mchambuzi mzuri sana, lakini bado mazingira yako yako pale pale, huoni, husikii. Islamu, tumwombe sana Allah atuhidi, atupe yakini, ajalie tusemavyo ndivyo tunavyotenda, ajalie mwisho wa maisha yetu haya ambayo ni mafupi kabisa katika maisha milele, basi wallahi awe ameturidhia Allah subhanahu wa ta'ala. Kinyume chake hali ni tete, ni mbaya sana. Yeyote ambaye Allah anamshirikisha, iwe shiriki ndogo iwe shiriki kubwa, muhimu umekufa nazo tu, huna kitu. Waman yushrik billahi, Yote ambaye anamshirikisha Allah tabaraka wa taala, fakaannama kharra minas samai, kana kwamba ameporomoka kutoka mbinguni kwa kuanguka. Fatakhtafu tairu, akawa anadonwa na ndege. Halafu au tahwi bihi rihu fi makani sahiqi, au upepo ukamsukuma na kumpeleka sehemu ya mbali sana. Fatuadu ruhuhu fi jasadihi, roho yake itarejeshwa kwenye kiwiliwili chake. Qala, anasema msimuliaji, fa innahu, haka yeye huyo, la yasma'u khafaqa ni'ali ashabi idha wallau anhu, atakuwa akisikia ile michakato ya viatu vya watu wake pale wanapoondoka. Sasa wale msindikiza mpaka pale wanaondoka, anasikia ile michakato ya viatu vyake. Nini kinafuata baada ya hapo? Wayatihi malakani, wanamjia malaika wawili, shadidal intihari, malaika hao wawili hao ni wakali sana sana sana, ni wakali kwa kuuliza, wakali wa interview, wakali wa kutisha, wanatisha vibaya mno. Fayantahiranihi, watakuwa sasa wakimtahini akiwa ndani ya kaburi lile. Wajulisanihi, na wanamkalisha kitako, wakimtisha anawaogopa, lakini wakati huo wanamkalisha kitako. Fayakulani lahu, kisha wataanza kumwambia yeye bwana huyo, man rabbuk, nani mola wako? Fayaqulu hahi hahi, jawabu lake hahi hahi, hana anachokijua, ha ha ha, bas. La adri, sijui. Fayaqulani lahu, watamwambia tena, ma dinuka, ni ipi dini yako? Fayaqulu ha ha ha, kauli yake ni hiyo hiyo, la adri, sina nachokijua. Hawezi kujibu. Muislamu anahisi kwamba mimi naweza kujibu, sina wasiwasi, sina jua. Man rabbuk? Allahu rabbi. Ma dinuka? Alislamu dini. Mbona masuala mepesi kabisa, yanajibika, yanafahamika. Shekhe, yajue vizuri, yahifadhi kila siku, kila siku, acha kila siku, kila dakika, wewe kaya ya repeat hayo, halafu ufe kwa kuhifadhi tu, kama unaweza kuyatamka. La, ni mtihani gani? Masuala yake yanajulikana na majibu yake yanajulikana, ukapewa wewe wafu ushindi hapa duniani. Masuala yake ni haya, majibu yake ni haya hapa. Chukua ya kremu, alafu unaongeza unauliza maswala yale yale, nani anashindwa? Labda mtu asiyekuwa na akili, chizi, akili yake haifanyi kazi, mwenda wazimu, sawa, lakini si mtu wa kawaida. Lakini wewe masuala hayo unayajua, tena umefanya juhudi kubwa kuyahifadhi kweli kweli, lakini kama itakuwa ni kuihifadhi tu na kuyajua tu, basi hutojua chochote. Anayemiliki ufahamu Allah tabaraka wa taala, anayetoa ufahamu ni yeye, hakuna mwingine. Anayemiliki ulimi wako kinywa chako ni yeye, anayetoa nguvu ulimi sema na mdomo ni yeye, hakuna mwingine. Nasiyati biyadika, nasiyati biyadika. Tunasema akiomba dua kipindi anapokutwa na mazingira magumu, akatupa sisi kutongoza sisi, anainua mikono anamwomba Allah, Allahumma inni abduka, ya Rabbi, ya Rabbi, mimi ni mja wako, umeniumba wewe. Inni abduka wabnu abdika, na ni mwana wa mja wako ulimuumba wewe Adam, wabnu amatika, na ni kijana wa kijakazi wako Hawa ama. Inni abduka wabnu abdika wabnu amatika nasiyati biyadika, nasiyati biyadika. Wewe Allah, hii nasiyati ipo kwako. Nasiyati ndo nasiyatin kadhibatin khatia, nasiyatin kadhibatin khatia. Akili yangu yote ipo kwako ya Rabbi, umemiliki katika mkono wako, hakuna mwingine. Nasiyati biyadika madhi fiya hukmuka, kilichonikuta kwako wewe kipo tangu na tangu. Adlun fiya qadauka, maamuzi yako ulioniamulia mimi ni ya uadilifu, hukunionea, Hata mara moja. Adlun fiya qadauka nas'aluka bikulli ismin huwa laka. Ya Rabbi, basi mimi mja wako umesema tuombeni, nami nakuomba kwa kila jina ambalo ni lako wewe, basi nakuomba kwa jina hilo. As'aluka bikulli ismin huwa laka, nakuomba kwa kila jina ambalo ni lako wewe, basi kwa jina hilo mimi nakuomba. Samaita bihi nafsaka, jina hilo umejiita mwenyewe, au anzaltahu fi kitabika, au jina hilo umeliteremsha ndani ya kitabu chako, au istatharta bi fi ilmi alghaibi indaka, au jina hilo umelibakisha kwako mwenyewe kwenye elimu yako ya ghaibu, hakuna anayelijua, basi pia kwa jina hilo mimi Allah nakuomba. Unamwomba Allah tabaraka wa taala. Istatharta bi fi ilmi alghaibi indaka, ya rabbi as'aluka an taj'ala alqur'ana alkarima rabi'a qalbi, ya Rabbi fanye Qur'ani kama ni ponyo la moyo wangu. An taj'ala alqur'ana alkarima rabi'a qalbi wa nura sadri, na ni nuru ya kifua changu, wa jalaa huzni, na iwe sasa ndiyo ponyo la kuondoka huzuni yangu, wa dhaba ghammi wa hammi, na iwe sababu ya kuondoka ghammi na hammi. Tafrani hii niliyokuwa nayo wewe na hamu hii niliyokuwa nayo mimi ya mambo yaliyonitanza siwezi, basi ya Rabbi nakuomba. Dua hii kwa kauli tukufu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anaiomba mtu wa maghmumun mahzunun, basi Allah anamfariji na kumuondoshea tafrani na huzuni ile, anageuka na kuwa na mazingira mazuri ya furaha. Alikaribia hata kufikiria kujinyonga, Mungu atunusuru, lakini akakaa akatulia, akamwomba Allah kweli kweli kwa ikhlas dua hii basi. Kwa hiyo Mtume akatumia nasiyati biyadika, anaye control, aliyemiliki uwezo wako wa akili uliokuwa nao ni mwenyewe Allah tabaraka wa taala. Sasa utayatamkaje haya wakati vitu vyote vinavyo mwenyewe Mola, na wewe umemwasi kuwa na habari naye, umeishia kuhifadhi peke yake, hukuwajibika? Haiwezekani. Ndipo aliposema yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabit fil hayati dunya, Allah atawathibitisha kauli thabiti walioamini hapa hapa duniani. Anakufa anatamka shahada, alama kubwa kaburini ndio wepesi kabisa. Wayudhillu Allahu dhalimin wa yafalu Allahu ma yasha, ataipotezea mbali hiyo wale wote waliodhulumu nafsi zao, waliishi wanavyotaka wao, wakafanya wanavyotaka wao, anaipoteza, anaiondosha, haipati hata kama amehifadhi umri wake wote. Wayudhillu Allahu dhalimin wa yafalu Allahu ma yasha, Allah atafanya anavyotaka yeye, wala haulizwi kwa chochote yeye. Kwa hiyo si hoja kuhifadhi majibu haya, hapana. Tena kwa juhudi kubwa wewe hifadhi, lakini sivyo. Vipi umewajibika katika dunia hii? Kama wewe muumini Muislamu, unamuamini Allah, umewajibika vipi? Namna ulivyowajibika ndivyo utakuwa wepesi wa kujibu maswala, hata kama hujahifadhi utayajibu tu, kwa sababu wewe Allah amekuridhia. Fayakulani, watamuuliza swali jingine la tatu, madha taqulu fi hadha arrajuli, unasema vipi kwa mtu huyu alladhi buitha fikum, aliyetumwa kwenu, kaletwa kwenu nyinyi, unasemaje? Fala yahtadi lismihi, hawezi kuongoka kujua jina lake. Fayuqalu, patasemwa, atajibu Muhammad. Fayaqulu ha ha, anaitwa Muhammad, asema ha, yani anatoa mdomo ajui anachokizungumza. La adri, sijui. Sami'tu nnasa yaquluna dhaka, niliwasikia watu huko wakisema hivyo, lakini mimi sijui. Qala, anasema msimuliaji, fayuqalu, patasema la daraita wala talaita wala talauta, yani wewe hukujua wala hukusoma, hukujua wala hukuchukua juhudi ya kusoma. Fayunadi munadin min samai, fayunadi munadin min samai, ataita muhitaji kutoka mbinguni, an kadhaba, kwamba huyu amesema uongo, hana chochote. Fa afrashu lahu minan nari, sasa mkunjulieni godoro, tandiko la motoni, aone wapi atakwenda kulala. Waftahu lahu baban ila nnari, na fungueni mlango wa kuelekea kuona moto. Fayatihi min harriha wa sumumiha, atajiwa na joto lake la huo moto Wa motoni, wasumumia, na ile sumu ya moto inamjia, itakuwa na ile vuke la moto na msogelea inamjia. Wayudhiqu alayhi qabruhu, wayudhayyaqu alayhi qabruhu, na atadhikishwa yeye kwenye kaburi lake, hatta takhtalifa fihi adla'uhu, mpaka zitapishana kwake yeye mbavu zake, atabanwa na kaburi lake hilo, hatta takhtalifa fihi adla'uhu, mpaka mbavu zake zitapishana, huku yaende uga huku yaende huku, akiwa na bano na lile kaburi lake. Wayatihi wa fi riwayatin wayumathalu lahu, atajiwa au atasogelewa yeye rajulun, na mtu kabihul wajhi, ana uso mbaya sana, kabihu thiyabi, ana nguo mbaya sana, yani huyu mtu hatari. Rajulun qabihul wajhi, mtu ambaye uso wake ni mbaya sana, lakini qabihu thiyabi, ana nguo chafu mbaya sana zifai. Muntinu rihi, tena mwenye harufu mbaya, mwenye uvundo wa harufu, harufu yake ya uvundo sana. Fayaqulu, atasema abshir billadhi yasuuka, hebu elezea kile kinachokutesa na kukumiza na kupa tabu. Hadha yaumuka alladhi kunta tuadu, hadha yaumuka alladhi kunta tuadu, hii ndio siku yako ambayo ulikuwa ukiahidiwa. Fayaqulu, atasema wa anta, na wewe, basharaka Allah bilbushri man anta, na wewe Allah kubashirie khairi, nani wewe? Basharaka Allah bisharri, na Allah akubashirie shari, man anta, nani wewe? Na yeye anamrejeshea kwa vile anavyomuona na alivyomweleza mbaya, na yeye Allah vile vile akubashirie shari, wewe ni nani? Fawajuhuka alwajhu, uso wako ndio uso wako huo. Yajiu bisharri, anakuja kwa shari. Fayaqulu, atasema ana amaluka alkhabithu, mimi ndio amali yako ile mbaya chafu uliyofanya mwenyewe. Fawallahi, naapa kwa Allah tabaraka wa taala, ma alimtuka illa kunta batian an taati llahi, sijakutambua wewe ila nimekutambua kwamba wewe ulikuwa ni mtu ambaye ni mzito sana katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Fawallahi, naapa kwa Allah, ma allamtuka illa kunta batian an taati llah, sijakutambua wewe ila nimekujua hali yako wewe ulikuwa ni mzito sana katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Sari'an ila maasiyati llahi, na ulikuwa una spidi, una haraka sana kwenda kumwasi Allah tabaraka wa taala. Hivi ndivyo ilivyo katika ardhi, mzito kumtii Allah, mwepesi kwenda kumwasi Allah tabaraka wa taala. Fajazaka Allahu sharra, kwa hivyo Allah amekulipa shari, kama ulivyotengeneza shari umelipa shari. Kama tadinu tudanu, unavyojikopesha ndivyo unavyolipwa. Thumma yuqbadu lahu a'ma asammu abkamu fi yadihi mizraba. Subhanallah. Kisha bwana anakamatwa barabara, ama asamu, kipofu, kiziwi, abkamu, akiwa bubu, haoni, kiziwi, hasikii chochote. Yani bwana anamshika, thumma yukbidhu lahu, anamkamata. Ama wakati huo ni kipofu, asamu, kiziwi, abkamu, bubu, hakuna kumtazama, hakuna kumsikiliza, hakuna kusema chochote. Fi yadihi mirzaba, kwenye mkono wake kuna mirzaba. Mirzaba Waarabu wanatumia neno mirzaba, lile jundo kubwa ambalo kazi yake ni kubomoa mawe majabalini huko. Sio nyundo hii tunatumia kubombolea misumari, kutengeneza mabati na nini, kijundo kidogo hichi, kutengeneza kabati, la, lile jundo kubwa lile ambalo special wanapanda watu milimani, wanapiga majabali makubwa.
Kwa kazi yao ima kutafuta kokoto au kutengeneza njia, mfano kama huo. Neno hii ndio mirzaba, ana kwa mkono wake analo hilo lima kubwa litapigwa na nyundo hilo, basi lote linakuwa mchanga hapo hapo, sagika na kuwa mchanga mtupu. Kama litapigwa jabali kwa nyundo hilo, basi jabali hilo muda huo linakuwa mchanga, linaisagika sagika unga unga kwa turabu. Manake turab inapokuwa kitu mchanga kama unga unga, tin ambao umeshikana. Kwa hii ni turaba, jabali linakuwa mchanga uliosagwa sagwa. Fayadribuhu darbatan, huyu bwana anampiga jamaa huyo pigo moja tu, subhanallah, hata yaswira biha turaba. Halafu anakuwa baada ya pigo hilo anakuwa mchanga pale pale, anapigwa na sagwa, anakuwa mchanga mtupu. Sio kwamba ameshakuwa mchanga ndo basi amekwisha, la, hajaisha bwana. Kullama nadhijat juludum badalna ghairaha liyadhuqu aladhaba, kila zile ngozi zinapowiva zikawiva yakawa tena zishaiva zifai tena, sio ndo mwisho, inaletwa ngozi nyingine, mchezo na adhabu unaendelea tena tena tena, ila yani hakuna kusita. Hayo ndo maisha abdal abidin. Fayadribuhu darbatan, anampiga pigo moja tu, hata yaswira biha turaba, mpaka anakuwa kwa pigo hilo anakuwa mchanga. Mambo hayajamalizika. Thumma yu'iduhu Allahu kama kana, kisha Allah anamrejesha yule bwana kama alivyokuwa mwanzo. Yeye ndio aliyekuumba, hakuna mwingine. Sawa na yule kafiri mmoja aliyepita pahala akaambia, jamani nye, anamtume anamwambia, jamani nye, mkiasi mkakataa, mwisho wa siku nyinyi mtakufa, na mkishakufa sio ndo mwisho wa maisha, mtafufuliwa, mkishafufuliwa mtalipwa jaza yenu kwa mlioyafanya. Kafiri kapita pahala akakuta mfupa umeoza, umekwisha, ngozi yote imekwisha, baki mwenyewe imekwisha kwa bomba tupu. Akichukua anaona kama kunatoka ndani yake jivu jivu, kwa ndio ushafa, haufai tena. So, anajuza swala hivyo kweli, huwa anaambia akili hivi, mtu akishakuwa hali kama hii, vipi tena atakuja kuwa kiumbe kwa mara nyingine? Alisema qala man yuhyi al-idhama wa hiya ramim, nani atakayehuisha mfupa huu? Mfupa umeoza, umekauka, umesagika sagika, sasa hivi unatoa unga unga tu. Nani atakayeuhuisha tena ukarudi katika umbile la asili? Nani? Qul Muhammad, jibu nasema naambie, yuhyiha alladhi anshaaha awwala marra, atakayeuhuisha na kufanya uwepo tena kama ulivyokuwa ni yule ambaye mwanzo ulikuwa haupo kisha akaufanya uwepo. Badiu samawati wal ardhi, yeye ndo mwanzilishi pasina kuwa na mfano hapo awali, akaumba mbingu na ardhi na vilivyomo, hakutazama pahala. Yeye ndiye atakayerudisha kwa mara nyingine tena ukarejea vile vile kama ulivyokuwa. Logical, yule aliyetengeneza gari akaona gari bodi imekaa vibaya, akaamua kuiponda ponda, akaisaga saga, akaiharibu, hawezi tena kuifanya gari ikarejea katika muundo wale ambao aliweka. Logically mwanadamu anaweza. Sasa subhanallah, vipi Mola mtukufu ambaye kampa akili mwanadamu kuyafanya hayo ashindwe kurudisha mfupa huu katika hali yake ya mwanzo kalivyokuwa? Jambo jepesi kabisa. Qul yuhyiha alladhi anshaaha awwala marra wa huwa bikulli khalqin alim, na yeye kwenye kila design ya kuumba anajua, na anaweza akarejesha design nyingine isiyokuwa hiyo maradufu na maradufu, wala hashindwi. Kusema hicho kitu haiwezekani, jambo jepesi kabisa. Kwa hiyo thumma yuiduhu Allahu kama kana, Allah anamrejesha yule bwana anakuwa kama alivyokuwa mwanzo. Fayadhribu darbatan ukhra, anampiga pigo nyingine tena. Fayasihu sayhatan, atapiga ukelele huo wa ajabu. Yasma'uhu kullu shay'in, ukelele huo unasikilikana na kila kiumbe, illa thaqalain, isipokuwa wazito wawili. Wazito wawili. Waislamu, hii ndio kanuni na ndio taratibu.
Lakini kuna wakati hutokezea. Sisi wanadamu Allah ametumba macho mawili, pua tundu mbili, mdomo, mashikio haya. Kuna wakati Allah anakuonesha kwamba yeye si kwamba anashindwa kufanya vinginevyo, anaweza. Unaona mtu amezaliwa jicho moja tu, jingine hana, pua upande tundu moja tu, nyingine hamna, pua hamna kabisa. Watu wanakuja au anakuja mtu hana mguu. Ile yote ni hikma, unafahamisha. Si kwamba Allah kuweka miguu miwili hawezi kuondosha, anaweza. Kwa hiyo unathibitishwa hilo. Kwa hivyo kwamba hii sauti kila kitu kinasikia isipokuwa thakalaini. For somehow unashangaa kasikia mshindo mkubwa mpaka watu wakatoka mbio, wanageuka umetoka wapi hatajulikana, lakini wamesikia. Kutokezea tokezea katika baadhi ya maeneo na baadhi ya makaburi, basi ukatoka mshindo wa nguvu kweli kweli. Wapi umetoka usikii, lakini unaona mshindo mkubwa sana. Kwa hiyo yasmauhu, hakika huyo kiumbe anapotoa sauti hiyo inasikilikana, huyo kiumbe anasikilikana kullu shay, kila kitu, illa thaqalaini, isipokuwa wazito wawili, al-insu wal jinnu. Thumma yuftahu lahu babun minan nari, kisha sasa atafunguliwa mlango wa motoni. Wayumahadu min furushin nari, atatandikiwa godoro la motoni, anatandikiwa na kuonesha godoro la motoni, anaona. Fayaqulu, atakuwa akisema, rabbi la tuqimi saata, ya rabbi nakuomba kiyama usikisimamishe. Ya rabbi, au rabbi la tuqimi saa, ya rabbi naomba kiyama usikisimamishe. Hadithi hii rawahu Ahmad wa sahahu al-Alama Albani fi Sahih al-Jami, hadithi nambari 1676, 1676. Albani katika kitabu chake cha Jami Sahih ameweka hadithi hiyo, nambari yake hadithi ni nambari hiyo. Uislamu, tumeona hali ya hatari kwa upande wa mtu ambaye amekufa bila kuridhiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumeona hali ya fanaka na faraja kubwa sana kwa yule ambaye amekufa aliyekuwa Allah amemridhia. Muislamu, nasaa kwa nafsi yangu na kwako, kama ambavyo ametunasihi mshairi, ya ibna Adam, ewe mwanadamu, waladatka ummuka wa anta dhahikun masrurun, mama yako amejifungua amekuzaa wewe na wewe unacheka na furaha kubwa sana. Wannasu haulaka yabkun, na watu pembeni wako, sorry, mamako amekuzaa, umekuja duniani, wa anta tabki, na wewe unalia. Umezaliwa unakuja duniani unalia. Wannasu haulaka yadhakuna masrurin, wanacheka na uko na furaha kubwa. Wewe unalia, watu pembeni wana furaha kubwa kwamba mtoto kaja kwa furaha kubwa sana. Sasa anasema ij'al fi yaumi mautika, sasa jalia au jiandae, jitayarishe, kuwa makini, fanya maamuzi magumu, ili iwe siku ambayo unaondoka duniani unakufa, unakwenda zako huko. Sasa kama ulivyokuja ndivyo unavyorejea. Umepokewa, utapokewa. Waliopokea kwa furaha watu pia wanakupokea. Sasa ifanye ile siku ambayo wewe unaondoka duniani, unakufa, unaelekea akhera. Anta dhahikun masrurun, wewe unacheka na furaha kubwa. Wannasu haulaka yabkun, na watu pembeni mwako wanalia na huzuni kubwa, tumeondokewa, lakini wewe una furaha kubwa na kuelekea. Na haya Muislamu huyapati kwa kutamani tu, yanapatikana kwa jitihada kubwa ya wewe kuitumia vyema akili yako. Usiipuuze akili yako, halafu utakapoitumia akili vyema ukajua lipi ndilo lipi silo, ukachukua hatua. Soma upate kujua njia sahihi, soma upate kujua njia ambayo sio, ukapata kuepuka, ukafanya jitihada kubwa ya kutosha, na huku ukimwomba sana Mola wako mtukufu saa zote, nyakati zote, ukiyafanya haya kwa ikhlas na huku ukimfuata kiumbe mtukufu wa daraja aliyetumwa kwa ajili yako wewe, Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, la shaka utakuwa miongoni mwa watakaofanikiwa na kupata mwisho mwema. Ya Rabbi, jalie kuwa miongoni mwa hao. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum. Subhanaka allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wa jazakumullahu khair.